Bwana, mimi nakuletea ripoti kutoka Babati mkoani Manyara. Bana, safari ndefu sana, siwezi kuelezea na sikumbuki ni kilomita ngapi ambazo tumetembea, kwa maana kwamba tulianza Dar es Salaam tukaja Tabora na hatimaye leo hii tuko Babati hapa mkoani Manyara. Lakini bana, mambo ni mengi, lakini uchambuzi mkubwa hasa ambao nataka kuzungumzia ni kuhusiana na ishu ya ambayo amezungumza Ally Kamwe bwana, huenda akawa na hoja, na hii ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumzia, ishu ya waamuzi, ishu ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu. Kuna andiko lake pale ameliandika, lakini ukiachana na hilo, yeye amesema kwamba siku ya haki inakaribia. Anasema haki huwa inachelewa, lakini inakaribia, na akasema haki ni Machi 8 ambapo itakuwa ni dabi ya Kariakoo, unazungumzia Simba na Yanga. Sasa miongoni mwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao wapo Babati mkoani Manyara muda huu tukisubiri kipigo kati ya Fountain Gate wenyeji dhidi ya Mnyama, ni mzee wa mipasi pasi milioni. Nazungumza naye hapa. Karibu ufuatilie mazungumzo yetu. Mimi naitwa Rashid Kasim.
Ndio maana yake. Ndio maana yake, na kama unavyoona Simba yangu sasa hivi kila inapokwenda inajua itapiga kila gani. Kama ulivyoona kutoka Tabora tulipiga pila Abuja, pasi asali, wana Simba wameenjoy, wana Simba wamefurahi. Kila mwana Simba unayemuona sasa hivi unamuona kama kanenepa, hata kama haja kitu cha aina yoyote. Na hii ni dua zetu kwa Simba na sala zetu, na nisiwe mnafiki, lazima niwape big up sana wana Simba wa mkoa wa Tabora. Mikoa yote niliyoendaenda, Tabora ilimiminika watu kupita maelezo. Watu walimweuka, watu walifurahi, watu walifarijika. Na ukiangalia Fadlu Davids ambaye nilimpa jina la Guardiola Muungano, lakini kutokana na pila aliyopiga siku ile namuongezea kile cheo cha Fadlu Davids, saa Fadlu Davids. Masawa kwa hiyo kuna saa Ferguson na Fadlu Davids. Kwa hiyo masaa nimeamua kumpa cheo cha saa kwa haya anayofanya kwa kweli kakaangu. Naendelea kuenjoy, na ukiangalia kwa haraka haraka timu yangu tangu nimeanza kuifuatilia Simba Sports kwa mara ya kwanza zinapigwa pasi zaidi ya 40 na kitu ndio zinakuja kupatikana goli la tano. Si mchezo mchezo, haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kama mimi kaka yangu kwa kweli naendelea kufurahi, naendelea sana kuenjoy.
Bana, pamoja na hiyo mipasi yote unayozungumzia, lakini Ally Kamwe anasema Machi 8, tarehe 8 mwezi wa 5 ndio dabi ya Simba na Yanga. Anasema yeye haki yake inapatikana.
Astusha kama mimi huaniumizi sana kichwa. Aniumizi kichwa hata kidogo. Unajua mimi namshukuru sana Mungu wangu sana sana sana. Na kama ulivyoona Jumapili pale niko Tabora, nimekuja miaka 12 ya miezi 8, na Jumapili mbili nitakuja kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kila Jumapili nakuja church. Na kama Jumapili yetu tulisalishwa na Kardinali Rugambwa kwa Tabora ilikuwa. Unajua kama unashiriki ibada, sio mimi tu, yoyote anashiriki ibada, hata kwa wenzetu Waislamu, hata mwisho passport au hata makafiri. Yaani ukishashiriki ibada, wewe mambo mengine hayo unafanya kumwachia. Sasa yeye ukiangalia ashaongea mengi sana. Mengi sana. Ashakutembea na mkataba wa Joaquin Msomi, Yusuf Kagoma, tena akiwaonyesha watu kabisa kwamba hapa huyu ni mchezaji wangu na hatacheza timu yote zaidi ya timu yangu. Ikawa cha juzi kati tu hapa, hata miezi hata wiki mbili bado akasema sisi hatutokwenda popote Simba Sports sasa kwenye mashindano ya kimataifa.
Akasema itafuzu timu moja.
Yeye huyo kaongea kila neno unalotaka yeye.
Kumbe itafuzu timu moja.
Sasa yeye, mimi ushauri wangu wa moja, yeye kashaingia kwenye familia ya mpira. Kasha naye ukishakuwa msemaji unakuwa kiongozi wewe wa mpira. Kwa hiyo alichokifanya yeye hakupashwa kuongea yale maneno kwa sababu tayari kashakuwa kwenye familia ya mpira. Yaani kama kashajipiga pini fulani, ushajua kwenye football. Mimi si naona pamoja kwamba shabiki. Mimi mjue vile ni mwanachama vile wa Simba Sports. So unaona mimi shabiki, lakini vile ni mwanachama wa Simba Sports.
Simba Sports.
Pamoja kwamba mimi mwanachama wa Simba Sports, sasa kakaangu nikupe faida. Kuna vitu mimi vya kuviongelea katika mpira wetu, hasa kwa nchi yetu hii ambayo inapenda amani, upendo na mshikamano chini ya mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu.
Yeye kama Ally Kamwe, nafasi aliyokuwa nayo na yale maneno aliongea, mimi nitegemea wangeongea wale wengine wale wakina si shetani wa Yanga, si wanajitaka shetani kule kwao, labda wangeongea labda yule mwingine yule mwalimu Yanga, lakini anaongea yeye kama kiongozi. Kwangu mimi naona anatafuta apigwe bana, yani afungiwe kwenye mpira, asiwepo kabisa. Kwa nini afungiwe? Unapokuwa kiongozi kuna kauli ya kusema, kuna maneno chonganishi. Wana Simba tunaona mpira jinsi unavyochezwa, yeye yale anayoongea mbona hayapo? Tumeshuhudia timu yake inacheza juzi kati mpaka goli la mkono linafungwa, na ukija ukiangalia ukifuatilia katika waamuzi waliocheza katika mechi zao na mechi zetu walizochezesha wao, kuna ule Alagije sio kashachezesha mechi karibu 4 zao. Alagije sio kashachezesha karibu mechi zao 4, kuna mwingine kashachezesha 3.
Hapa hiyo umenikumbusha ndio sakata ameligusia, alianika waraka pale Ally Kamwe issue ya waamuzi. Unaona kama ikawa watu baadaye wakamulikia sana mpaka ukatoka mkeka pale, idadi ya waamuzi waliochezesha mechi nyingi za, yani waamuzi wachache wamechezesha mechi nyingi za Yanga, waamuzi wa Simba ambao hawagusi mechi za Yanga, waamuzi wa Yanga ambao hawagusi mechi za Simba, mkeka ukatoka.
Sasa hapo ndo alipojichanganya. Unajua sasa hivi tunaishi kisasa zaidi, vyote vile vipo na takwimu zote zile zipo. Hivyo bodi ya ligi jinsi inavyotengeneza mpira, TFF walivyousaminisha mpira, na yeye watu wanamtegemea kwenye timu yake, alafu wanaongea vitu kama kachanganyikiwa. Yeye asitafute pa kutokea, akae aelewe. Sisi tulianza na slogan yetu ya ubaya ubwela, ambayo mimi naishupalia mpaka leo hii. Wao wakaanza, kwani uogopi? Wakaja si wakarukia si nini, wamekwenda kwenda si mara nini, yani wameenda na makauli mengi, zote wanaenda nazo hizo, lakini zinakuwa zina feli, zinakuwa zina feli. Lakini sisi ile kauli yetu ya ubaya ubwela iko pale pale, na pamoja kwamba sisi tuko kwenye ubaya ubwela mpaka sasa hivi hapa, mpaka raundi ya kwanza mpaka inapokwendea, tumeanza kutumia ubaya. Ile ubwela tunaanza kutumia mwezi wa 3. Mpaka sasa hivi hatutumii ubaya ubwela moja kwa moja, tunatumia ubaya.
Kwa sasa tunavyozungumza
Ubaya. Ile ubwela bado hatujaiunganisha, akaelewa. Sasa anapoleta watu chonganishi kuongea hivyo, hii ni mbaya. Watu mpira wanaupenda. Leo anakwenda anataka kuchonganisha watu, huyu refa katukaishia mechi hizi. Yeye akaelewe aliyowaahidi watu wake kwa timu yao, kwanza akae lazima alizingatie. Simba Sports, wakati mimi timu yangu miaka mitatu miwili ya nyuma na watetea viongozi wangu mimi Simba Sports, kwamba viongozi wangu mimi wako vizuri, isipokuwa wachezaji tuliokuwa nao miaka hii miwili tayari washachemka. Inapaswa viongozi wangu watafute wachezaji wenye kutupeleka nchi ya ahadi. Hata Nabii Musa wa jina langu mimi, pamoja na watu wa Israeli Misri, pamoja na kuweka fimbo bahari ile kuigawa Shamu, lakini hakwenda katika nchi ya Kanaani. Alikwenda Joshua pamoja na Haruni. Na kisa cha kwenda Haruni, Haruni alikuwa na asili yake kigumizi. Kwa hiyo alikwenda na Joshua. Kwa kama mimi tunachotaka tumwambie yeye kama yeye akaelewe kwamba Simba Sports wale wote waliowachagua wale ambao sisi tuliona hawatufai kwa hii miaka miwili tukawaacha. Yeye akawasawishi, sijui nafikiri viongozi wake, akawachukua wale ambao kwetu sisi walikuwa tayari uwezo hawana na walikuwa hawana uwezo wa kutufikisha mbali. Unaona? Kwa matokeo yake sasa wao wakawachukua, kuwachukua wao, sisi tukachukua wachezaji wenye quality hali ya juu, wenye uwezo wa hali ya juu, ndio wao sisi wanaotupa matokeo. Asitafute pa kutokea, hawaambie watu kweli. Dirisha kubwa walishindwa kusajili wachezaji wa kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Nampongeza rais wao Hersi, ana jicho la kuona wachezaji, lakini rais yeye alikuwa mmoja wapo wa kumshawishi Hersi akaokote tu wachezaji, matokeo yake faida wanakuja kuipata ambayo wala haieleweki. Kashaangalia mnyama Simba kila siku akisema Simba atapumulia hapa, atatokea hapa, watu tunaondoka mdogo mdogo, kama hatupo lakini tupo. Hii akaelewa, hii ndo football. Usipokuwa na watu wanaokupa kile kitu asilia, madhara yake ndio haya. Tumeleta wachezaji wenye ufanisi wa hali ya juu, hatukuleta wafanyakazi hewa. Unapoleta mchezaji wa kigeni lazima awe mwenye quality ya hali ya juu na umri wake uwe rafiki.
Dirisha dogo sisi hatukupepesa macho. Tumemleta Elie Mpanzu drill machine. Unaona wana Simba wanaenjoy. B2 bomba Kibu Dennis, unaona na vitu vyote, na asilimia kubwa kijiji chetu chote cha Simba Sports tuna wachezaji wenye ball balance, ball technique, ball playing, ball moving. Yani wanabibiza kutosheleza.
Pasi kama zote.
Ndio Simba Sports. Kwa kama mimi hapa mzee wa mapasi milioni, nazidi kuendelea kuenjoy, nazidi kuendelea kufurahi. Licha hivyo, kinachotusaidia sisi wana Simba, nataka nikupe siri moja tu. Asilimia kubwa sana wana Simba huwa tunamtanguliza Mungu wetu. Hili swala la ibada wana Simba hili tunaliweka sana mbele, kuiombea nchi yetu, kuombea mpira wetu, kalia na wenzake jinsi walivyotengeneza, mpira umenoga Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa jumla. Kila mchezaji anataka aje Tanzania. Leo wewe unaanza unakuja na perfume zako za ajabu ajabu kama umetoa sijui wapi Ndangambwile huko. Haisaidii. Yeye akae waambie watu jamani, mwaka huu tumeshachemka mapema, tutafute pa kutokea. Sisi ukiangalia miaka yote mitatu waliochukua wao ubingwa, hatukulalamikia sisi waamuzi. Tulikuwa tunaona waamuzi wengi wamefungiwa. Ushahidi upo, wengi tu walikuwa wanafungiwa. Sisi mpaka leo nani kafungiwa? Unapocheza na Simba sasa hivi, hata kama yeye pale katikati Ally Kamwe awe refari, yeye Ally Kamwe awe refari pale pale kati, yeye mwenyewe atakuwa na jinsi. Utakataa penalti 4 ya tatu utatupa. Speed ya pale mbele, mapropela anapokwenda, madrill machine anapofanya kazi yake. Kwa hiyo kama mimi ninachotaka kumwambia tu Ally Kamwe, sio vitu vyote lazima uongee, vingine angalia. Kuna nyakati za kuongea, kuna nyakati za kunyamaza, kuna nyakati za kucheka, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kukusanya mawe, kuna nyakati za kutupa mawe, kuna nyakati za kulima, kuna nyakati za kuvuna. Ndio dunia jinsi ilivyo. Kuna nyakati za kiangazi, kuna nyakati za masika. Ndipo Mungu jinsi alivyoweka. Kuna usiku, kuna mchana. Huu mwaka jana mpaka mwaka huu unaona kabisa Simba Sports kwa timu tuliokuwa nayo pati tatu.
Mzee Mkwanza, sikukata kauli, nimekuweka vijiwani muda mrefu sana, lakini kwa dakika walau mbili ama 1.5, mchezo wenu na Fountain Gate FC hapa Babati Manyara, tupo na si mbali sana lilipo lango la kuingilia la uwanja wa Fountain Gate kwa raha. Bwana, mchezo huu
Au mchezo sio mchezo mwepesi. Hamna timu tumecheza nayo ikawa nyepesi. Lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, narudia kuambia wana Simba zangu tuweke dua zetu na sala zetu. Na imani tutakwenda kupata matokeo pasi na shaka aina yote. Fountain Gate sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, ina uongozi mzuri, imejipanga vizuri. At least hata nikiangalia mazingira ya uwanja wao na hali ya hewa hapa Babati Manyara sio mbaya, ni nzuri, na timu iko Dodoma, na leo uliona wako bungeni na Afrika Mashariki na Kati. Nimemuona msemaji pekee wa CAF wa dunia Ahmed Ally Nicolaiza akipigiwa makofi na wabunge wetu tukufu, uwekaji wake tu bungeni. Kama mimi mzee wa mapasi milioni, nachotaka kuambia wana Simba zangu, dua na sala ndizo zitatumika mechi yetu ya kesho. Basi na shaka ina yote, kesho kutwa unaweza. Unajua nimewahi tena kuja hapa basi naona kama
kama kesho kutwa
nachoomba tu wachezaji wangu waamke salama salimini, na japo timu yangu sio kauka kuvae, mimi na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutapata matokeo sahihi pasi na shaka, na tutapiga pasi nyingi mno, tutapiga mpira mkubwa. Wana Simba wa Babati Manyara watafarijika, watafurahi. Najua wengi wanataka waje wamuone mnyama. Nataka niwaambie mimi mzee wa mapasi milioni tayari niko hapa Manyara Babati katika kusupport timu yangu, na namshukuru sana mzee wangu Azim Dewji, sasa hivi yupo Simba, mkurugenzi wa Simba tena mzee Azim, nafikiri unamuelewa. Wewe kipindi Azim yupo mfadhili wa Simba, wewe bado. Yaani kama ukisikia Simba bila kumtaja Azim miaka ya zamani, yeye ndo alikuwa mfadhili wa Simba Sports. Wenzetu wanakula maji, sisi tuna Azim Dewji.
ndio
Kipindi cha kina Mohamed na wengine wengine akina Juma, miaka hiyo tena zamani. Wewe bado tena mjomba. Mimi nimebahatika kumuona Azim Dewji na nilipomuona mzee Azim Dewji sasa hivi jinsi anavyokuwa yuko sambamba na timu yangu, kwa kweli kama mimi mzee wa mapasi milioni namtakia kila heri mzee wangu Azim Dewji, Mungu ampe maisha marefu, mapenzi yake kwa timu yetu ya Simba Sports aendelee naye hivi hivi hivi, ilipo Simba na yeye yupo. Kwa kweli kama mimi Mengine atuambie wana Simba, tusidharau bajaji, ndege tufikishi nyumbani. Na kingine cha mwisho kabisa, dua na sala ndio kila kitu, mshamba elewi mpaka ajengewe banda kama kakaangu. Sina mambo mengi hayo.